Tuelekee sasa kunako tetesi za usajili. Tetesi zimekuwa ni nyingi sana pale ambapo inakaribia mwisho wa msimu huu wa 2025 2026. Hivyo tunaelekea kuanza 2026 2027 na tetesi zimekuwa nyingi sana mchungaji. Tuanzie pale Young Africans. Tetesi za kurudi kwa Aziz Ki zinasikika kwa kasi zaidi, lakini tetesi nyingine zinamuhusu Fadlu Rahmani Davids, kocha ambaye alihudumu pale kwenye kikosi cha Simba Sports Club, na kingine ni kocha wa viungo yule mlikuwa mnamuita Manywele, naye pia tetesi zinamuhusisha kwamba anarejea Young Africans. Lakini bado hatujamaliza na Young Africans. Kuna mwingine pia anazungumziwa, Gilimisha, kwamba atajiunga na kikosi cha Young Africans. Tuanzie kwa Fadlu Rahmani Davids.
Ya, ni kweli hata mimi niko duniani hapa na niko kwenye mitandao hii yote nayasikia na nayasoma. Kama tutamrudisha Fadlu, kama tutamleta Fadlu Yanga, tutakuwa bado tunaendelea kwenye kufeli.
Naendelea kwenye kufeli.
Kwenye kufeli.
Kivipi?
Kwa sababu mtu aliyepita Simba ukimleta Yanga ndio yatakuwa yale yale ya kutokumwamini. Kila simu mnataka mjua na chati na nani. Hilo ni tatizo. Kama Gamondi tulimtoa kwa tuhuma za kwamba anashirikiana na watu wa Simba na hajawahi kugusa Simba. Iweje umlete mtu ambaye ana namba zao kila kitu na wameshafanyiana mengi, kuna uswaiba, kuna hujui ndani yeye mwenyewe Simba anaifiri vipi ndani, alafu mlete kwa kocha wako. Mimi kama watamleta sawa, lakini sitakuwa na imani naye mimi. Achana na wengine mimi, kwa sababu kila mtu anaongozwa na akili yake, anaongozwa na mawazo yake, anaongozwa na utashi wake. Mimi kama watamleta bado nitakuwa naona viongozi wangu watakuwa bado wameferi katika swala la kumleta kocha, hata kama atatupa mafanikio. Mimi akili yangu imenituma kwamba tutakuwa tumeferi, kwa sababu kama Gamondi waliweza kupata namba zake na wakaweza kumshawishi kama walivyotuaminisha, sasa itakuwaje kumleta mtu aliyekuwa kule? Mimi nitakuwa big no. Lakini kwa sababu ni mimi, mimi sio taasisi. Mimi mawazo yangu ni ya kwangu, yameenda mbali sana na familia yangu, yanaishia hapo basi.
Mara nyingi ulikuwa unatuambia mchungaji kuhusu professionalism. Kwa nini hatuwezi kulinda professional ya mtu? Na ukiangalia Fadlu ni kocha, kwa nini unakuwa na ulakini kwake?
Uprofessional kwa timu zetu za Tanzania hapo unakuwa, kwani Gamondi sio professional? Gamondi ni roko.
Professional.
Na mbona aliingia kwenye mtego? Kwa hiyo mimi kama nilivyokuambia, hayo ni mawazo yangu, simlazimishi mwingine kuwa, lakini pia tukiangalia kwa utamaduni wa timu hizi, mimi naona kwangu bado big no. Lakini sio mimi nayemleta, wanaomleta ni wengine. Wakimleta hiyo ni timu yangu, nitaendelea kuiunga mkono, lakini mimi nitakuwa bado dhamira yangu hainipi kama anaweza akatufanyia vizuri.
Stefan Ki Azizi, tetesi zinaonyesha kwamba anarejea Young Africans. Tunamtazamaje Stefan Ki Azizi? Amefeli alikotoka, anarudi Young Africans ama anarudi Young Africans kwa sababu ya nini hasa, huku alikuwa ishapiga hatua kubwa kwenda mpaka Wydad Casablanca?
Akurudi kwa timu, kurudi kwa mchezaji kwenye timu sio wa kwanza yeye. Kuna Jürgen Klinsmann alikuwa anacheza Tottenham Hotspur, akaenda Italy. Mpaka jezi zake walichoma moto washabiki wa Tottenham. Lakini baada ya mwaka mmoja kule mazingira akarudi na wakampokea wale walikuwa wanachoma moto, wakaenda tena kununua jezi mpya. Za zamani wamezichoma moto, wakaenda kununua zingine kwa ajili ya kumpokelea uwanja wa ndege. Sisi watu wa mpira hatuna adui wa kudumu wala hatuna rafiki wa kudumu. Lakini sasa tuangalie Yanga, sisi tumeferi miaka miwili katika usajili. Tusirudie makosa yale yale. Una mtu kama Allan Okello ambaye ana same type ya uchezaji ni kama Aziz Ki. Unaleta tena mtu wa aina hiyo hiyo, manake na wachezaji wa kigeni 12 utakuwa nao wawili kwenye namba hii, ambayo itakuwa ni shida sana. Kwa uwezo wangu mimi wa kufikiri kwamba hakutakiwa tena Aziz Ki arudi Yanga, kwa sababu tuna mtu kama yeye ambaye anayafanya kama yeye na yuko moto. Sasa kumleta tena mtu, maana yake utalazimisha sasa huyu acheze muda kidogo na huyu acheze muda kidogo, hizo dakika zao uzigawanye kwa wawili, kwa sababu wale hawawezi kucheza wote ndani wawili. Wakicheza wote ndani wawili, maana yake utakuwa mnacheza 10 sio 11 tena. Kwa hiyo mimi kama akija kama mpenzi wa Yanga nitampokea kwa soka tufanyia makubwa, nitampokea kwa yale aliyotufanyia nyuma, lakini sio kwa haya tunayoenda nayo mbele.
Kwa unaposema staili ya uchezaji ni inafanana, Mashabiki wa Young Africans sasa hivi wanaangalia kama timu yao akitoka mchezaji mmoja ingie mchezaji ambaye kiwango chake ni sawa na mwingine. Hivyo si ni sawa kuja kwa Stephane Aziz Ki kuwa na wachezaji ambao viwango vyao vipishani sana?
Basi kama afadhali ingekuwa hivyo kwamba huyu Aziz Ki ana uwezo wa kucheza winga, ana uwezo wa kucheza namba 10, ana uwezo wa kucheza namba ngapi, akawa na uwezo wa kucheza namba nyingi. Ina maana hata kama huyu atakuwa ameperform kiasi kikubwa, huyu asitoke, aingie huyu acheze huku. Lakini Aziz Ki ni namba 10 tu. Uwezo ukampeleka winga akakupa matokeo, uwezo ukamweka namba 9 akakupa matokeo, uwezo ukamrudisha nyuma midfield akakupa matokeo. Yeye anacheza, yeye ni special namba 10 tu. Na Okello ni special namba 10. Kwa hata kama ukimpeleka winga, yule Goncalves amemchezesha winga, hakumpa mpaka mechi 5 ameenda hajapata matokeo. Kwa hiyo maana hiyo ni kwamba kama watamleta Aziz Ki ni heri, lakini tujue kabisa kwamba tuna wachezaji 11 wa kigeni, sio 12.
Gilimugisha naye tetesi zinaonyesha kwamba atajiunga na Young Africans. Pengine unaona anakuja kwa kuchukua namba ya first 11 kwenye kikosi cha Young Africans?
Gilimugisha, na kujibu kwa ufupi, hatumpati.
Kwa nini?
Hatumpati. Ni gari sana. Gari sana. Yaani hilo lisitupotezee muda, lisituchukulie wakati. Gilimugisha hatumpati. Kula analipwa dola 120,000. Dola 120,000 kwa wiki. Sisi tutampata kwa shingapi na tutamlipa shingapi? Na ujue yule sio kama tunamtolea macho sisi tu. Anatolewa macho na timu zenye uwezo. Mimi napenda sana tuwe na wachezaji wa namna hiyo, lakini msuri huo tumeshafikia? Hatujafikia. Kama akija sawa, kwa sababu mimi siko kwenye kamati ya usajili na wala sidharau timu yangu kwamba haina pesa. Ina pesa, lakini tuna uwezo wa kuweza kumiliki mtu huyo. Nilikuwa namsikia huyo nani Kakumba ambayo ni wakala wake anasema niliwaambia walete bilioni 3.5 hawajarudi. Maana yake ni kwamba kweli hata mimi nawaunga mkono wasirudi. Kwa sababu kwa mpira wetu huu wa hapa Tanzania bado hatujafikia kuleta wachezaji wa namna hiyo. Bora kama ligi yenyewe ingekuwa na usawa, ingekuwa na kweli uendeshaji huko makini, tungesema tulete ili tutapata faida huko mbele kimataifa. Lakini hata hivyo nisimalize maneno, akija sawa, asipokuja sawa, lakini hata asipokuja sitaumia kwa sababu najua hatutampata. Yeah.
Sasa kama Gilimugisha tu tutamshindwa, ina maana kwamba kwenye nguvu ya ushindani na malengo yale vilabu vilivyojiwekea kwamba kufika kwenye nafasi kubwa sana hasa kwenye michuano ya kimataifa, unatuona huko?
Huko hatuoni. Mfano mzuri tu sisi Yanga mwaka jana sio tunamtaka yule namba 2 yule Mauritania aliyekuwa TP Mazembe. Si alikuja mpaka hapa? Tulimpata.
Haikuwa hivyo.
Haikuwa hivyo. Lazima tuondoe mapenzi, tuseme ukweli. Tatizo la mpira ukilifumbia fumbia bado litaendelea kuwa kubwa. Tujiweke wazi ili hata ambao wenye mategemeo kwamba tunampata Gilimugisha waelewe, waamini kabisa kwamba hata tukimkosa hatujamkosa kwa sababu hakutaka yeye kuja, ni pesa. Ifikiwe wakati mahala tukubali kwamba timu zetu hizi za Tanzania bado msuli wa kipesa hatujaweza kushindana na wengine. Na kama labda akiamua kuja aje tu mwenyewe kwa kukataa ofa zingine, lakini sio kama wengine tumewazidi pesa.
Sasa kama hatuna msuli wa kushindana vipi kwenye mafanikio huko CAF na Confederation Cup, tunaweza tukasema tumefikia katika hatua ambazo ni za ukomo, lakini vipi katika CAF Federation huku CAF Champions League?
Sasa hivi Simba alikuwa nafasi ya ngapi?
Simba alikuwa nafasi ya 5,
Sasa hivi yuko nafasi ya ngapi?
akashuka mpaka ya 12.
Waliomshusha ni akina nani? Si wenye fedha zao? Basi jibu ni fupi tu kwamba sisi tutaendelea kupiga mark time hapa hapa kwa sababu uwezo wetu wa fedha sisi ni mdogo. Tunapata wachezaji ambao hawana viwango vikubwa sana, si wadharau wao tulionao, lakini tunapata wachezaji wenye viwango vya kawaida sana, na ndio maana hata tukiwatoa kwenye mkopo wanaenda kurudishwa tena, hawaendelei kwa sababu viwango vyao ni vidogo, haviwezi kukupeleka mahali. Mimi ni Yanga damu na napenda timu yangu ifike mahala isimame kama timu, lakini sasa hatujafikia huko, hatujafikia uwezo wa kuchukua wachezaji wa kupambana hata na Al Ahly tu. Angalia Mamelodi kaleta wachezaji wa bilioni 9, bilioni 6, bilioni 7. Sasa wewe huyu utapambana naye? Sisi bilioni 3.5 tumeingia mitini. Utaweza kupambana na mtu analeta mchezaji wa bilioni 9? Sisi tuendelee kupambania tu hiki tulicho nacho, Tu maintain timu zetu, tuwape nguvu wachezaji tunawapata. Kudra inashinda utumwa, inaweza ikatufikisha kwenye ahadi kwa nguvu za Mungu.
Fiston Kalala Mayele amemaliza au anamalizana na klabu yake anaichezea hivi sasa Pyramids. Inatajwa sana na kama leo kuna gazeti moja limeandika kwamba Fiston Kalala Mayele yupo kwenye mazungumzo na Mo Dewji, huenda akarejea katika ligi kuu ya NBC. Hilo unaliona mchungaji?
Fiston Mayele alikuwa mchezaji wetu, sio mtoto wetu. Sisi tumemjua akiwa mkubwa na kilichotuvutia ni kipaji chake, sio undugu wetu na yeye. Kama ingekuwa ni mtoto wa mjomba tungesema sasa mtoto wa mjomba tena anaenda huko kufanyaje? Yule ni mchezaji anatafuta maslahi yake. Timu itakayoingia, itakayokubaliana na mahitaji yake ndo anakoenda kucheza. Kama mkataba kulu umeisha na sisi sio mchezaji wetu, tuna nguvu gani ya kumzuia asiende timu inayompa hela? Kama Mo Dewji anaongea naye, kama wakielewana kucheza Simba sawa, na wala sisi hatuna kinyongo. Sisi alisha play part yetu kwa kiwango chetu, tulishamalizana naye. Kama atarudi tena tutampokea kama mchezaji wetu, lakini tena kumwekea kinyongo, kwa nini anaenda huku, kwa nini anaenda huku, hiyo ni yeye, ni akili yake na maisha yake ambayo yeye ndo anapigana kujitengenezea maisha yake. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumwekea beria katika maisha yake. Mtu yoyote hata kama akiamua kwenda Marekani, akiamua kwenda Arsenal akaongeze nguvu mwakani waingie finali tena wachukue kombe, sawa sawa tu, yeye ni mchezaji huru na unatumia uhuru wake.
Kwa hatua aliyopiga akirejea kwenye ligi kuu ya hapa Tanzania bara, unaona anarudi nyuma ama anaenda mbele?
Anaenda mbele. Yanga nao si kubwa, kwani ameenda Ulaya? Si zote tuko hapa hapa Afrika tu, timu zote si ndo tunakutana nazo hizo hizo tu. Hiyo Lidi Young si alienda unani kule Uarabuni kule, mbona alirudi tena South Africa nani hapo Al Ahly? Mbona hatukumpigia kelele kwamba ameenda amerudi ameshuka, na sasa hivi wanamtaka sijui Fenerbahce sijui ya wapi ya Uturuki. Kwa hiyo kuhangaika katika maisha kupo, unaweza ukaenda mbele ukarudi nyuma ukiwa unajipanga, baadaye unaweza hapo hapo anaweza akarudi tena Yanga hapa akapata ofa ya kwenda wapi Chelsea, au anaweza akaenda Simba na mnakosema, anaweza akaenda akatokea pale pale Simba akaenda hata Liverpool. Kwa hiyo mchezaji wa maisha sio mchezaji wa mpira, sio mtu wa kukatia tamaa. Sasa hivi Wesu siko polisi ya Kenya, lakini si ametoka madini ya Arusha akaenda KMC, sija akaenda wapi, amehangaika kwenye timu ndogo, sasa hivi si uko nchi za nje.
Kenya.
Basi ndio hivyo katika mpira, tusipende kutanguliza usheheyaha ya kwanza. Kwanza tuache watu watumie vipaji vyao ambavyo Mungu amewapa, na atawapa njia ya kuwaongozea vipaji vyao viwalipe vipi, kwa sababu sisi hatutoi vipaji, sisi tunalinda vipaji tu. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa Bwana Mayele akienda Simba itaniuma. Kama kweli mkataba umeisha, arudi tu nyumbani tu, tuendeleze maisha.
Yanga. Shukrani sana mchungaji.
Asante sana.